Serikali kupitia programu ya uboreshaji wa elimu ya sekondari imetoa milioni 470 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari katika kata ya Usenye wilaya ya Kaliua mkoani Tabora. Afisa mtendaji wa kata ya Usenye Roda David amesema kwa mjibu wa makadirio yaliyoandaliwa na mhandisi, kiasi cha milioni 705 zilihitajika sawa na upungufu wa milioni 235 ya fedha iliyotolewa kukamilisha miundombinu yote ya shule ikijumuisha ujenzi wa maktaba, ujenzi wa jengo la ICT pamoja na ujenzi wa mnara wa tenki na tenki la maji na kinawia mikono. Amesema kutokana na upungufu wa fedha, halmashauri iliamua kuanza na majengo muhimu ikiwemo vyumba 8 vya madarasa, maabara 3, matundu 27 ya vyoo na jengo la utawala, ambapo hadi sasa ujenzi upo hatua ya umaliziaji. Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua Jafari Rufungija, licha ya kuipongeza kamati ya usimamizi wa mradi huo, ameitaka idara ya ujenzi kuandaa mapungufu yanayohitajika kwenye mradi huo ili ukamilike.
Moja, Mheshimiwa Diwani amezungumzia habari ya namna kamati zetu zilivyosimamia fedha kwa kuheshimu maelekezo ya serikali kwamba fedha zilizoletwa milioni 470 hazipashwi kulipana posho. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa na nia, moyo wa dhati kabisa wa kutusaidia sisi wa Tanzania. Tumeona miradi mikubwa imeletwa huku Usenye, lakini lengo la Mheshimiwa Rais ni kuona namna ambavyo sisi tunaweza kumuunga mkono na kuhakikisha kwamba miradi hii sasa inakamilika na mwezi wa kwanza ipokee wanafunzi wa kidato cha kwanza. Yako maombi mbalimbali ambayo yamesema. Kwa kuwa halmashauri inajiendesha pia kwa bajeti na kwa kuheshimu moyo wa dhati wa Mheshimiwa Rais, sisi hapa tumeidhinisha milioni 95. Ndio maana kwenye taarifa yenu nimesema mkurugenzi ametuletea mbao. Rai yangu, matirio ya aina yoyote yanayoletwa kupitia fedha za mapato ya ndani yaendelee kuheshimiwa, yasitumike kwa ajili ya kulipana posho hivyo hivyo kama ilivyotoka maelekezo ya fedha za serikali. Lakini mkurugenzi, kwa kuwa tumeiona hali iko hivi na injinia kwenye kikao chetu cha kamati ya fedha tulisema walete mapungufu yaliyoko kwenye maeneo haya, halafu kwenye CMT mje na mapendekezo kwamba mnadhani fedha hizi za kupunguza, za kumaliza hizi changamoto tutoe kwenye fungu gani.
Mimi nashukuru sana kuweza kupata huu mradi mkubwa. Ina maana hata sisi huku wazazi tunayo nia kubwa ya kusimamia watoto wetu ili kusudi waendelee na shule, angalau na sisi wasomee hapa.
Mradi huu tunaupokea vizuri sana na tunaendelea kuunga mkono wananchi wote na wataalamu ambao tunaoshiriki nao, tuko vizuri. Huu mradi tuendelee vizuri, tumalize kwa amani.